Makeup za mastaa wa Jua Kali katika sherehe ya mwenzao Zailisa pamoja na Haji Manara jamani. Aya, basi sawa. Si mnafahamu kwamba leo kitu gani ambacho kinaendelea katika usiku wa Zailisa pamoja na Haji Manara eh? Sasa watu wamekuwa ni wengi, waalikwa ni wengi, lakini sisi tumekuwa tukideal sana na hawa wafanyakazi wenzie na Zailisa. Sasa katika baadhi ya wafanyakazi bwana, makeup zao kidogo da. Okay, tuanze na mama la mama, mkubwa wa kaya mwenyewe Lamata. Lamata bwana huaga anapenda sana hizi lenzi, na hii mkumbuke ni siku muhimu sana kwa Zailisa na lazima watu wapendeze. Kwa hiyo Lamata akaona sio kesi kama na yeye basi atafanya urembo, kwa sababu mara nyingi anakuaga kazini, hana muda wa kujipodoa. Sasa katika kufanya urembo akaona si vibaya kama ataongeza kitu kingine kwenye macho yake ambacho ni lenzi, lakini ukizoom vizuri utagundua kwamba kope tayari imeanza kubanduka. Sasa swali ni je, Lamata umetumia gundi gani kubandika hizi kope jamani? Mwisho wa siku utazikuta chini. Anyway, kwa makeup kwa ujumla amependeza, yuko vizuri tu na ameamua kwenda bila wigi bwana, na bado ana muonekano mzuri, na vile anapenda mambo ya kunyoa nyoa amewanyoa wasanii wake wote. Kwa hiyo inaonekana ndio test yake mwenyewe. Amependeza in general, lakini sasa shoga yangu huyo makeup artist jamani, usingemlipa bwana. Hiyo kope imekuwaje? Eh? Huku na huku tunakutana na Madam Simba, ambapo yeye bwana kala wigi yake moja matata, expensive human hair hiyo. Aya, sawa, turudi sasa kwenye uso. Mwanaheri we, Madam Simba mwenyewe, tajiri la kike. E bwana, tumeshazoea kuona Mwanaheri mara nyingi akiwaga hana makeup kule kwenye Instagram yake, na hata kule katika tamthilia Jua Kali mara nyingi waga anafanyaga tu makeup very simple. Lakini leo kwa sababu ni sherehe, basi kulikuwa kuna ulazima kabisa wa yeye kuweza kufanya makeup ya namna hii. Lakini lipstick, oh my God. Hii lipstick kiukweli alimpaka geti la mbinguni sijui kama ataliona. Kwa sababu ukiangalia vizuri Madam Simba ana mdomo mdogo, so akawa amemfanyia ile overlip ile. Lakini sasa kwa rangi ya lipstick ambayo amepakwa Madam Simba ama Mwanaheri na hiyo overlip ambayo amemweka, yani amejikuta anatengeneza kitu ambacho ni cha ajabu mpaka cha ajabu tena. Woi, gauni amependeza, lakini sasa ilikuwa ni mchanganyiko wa black and gold, ila sasa yeye ameshona orange, maana hii si gold, hii ni orange. Hapo ameabananga. Tutakutana kesho tuzungumze vizuri katika kikao cha watu ambao hawakupendeza katika sherehe ya Manara na kwa nini usipendeze. Tutakuja kukangana kesho. Leo tuna deal na makeup tu, kwa sababu tayari picha zenu zimeshatoka, basi huku tunaishi na nyinyi. Shoga yako hapa, mwenyewe amependeza Mahi. Mahi amefanya makeup nzuri sana, very classic. Bwana, ka lipstick kametulia, lakini sasa hii lipstick ilivyochanganywa sasa, mi nahisi kama aliwafanyia wa makeup ni mtu mmoja. I don't know, lakini naona kabisa taste ya yule mtu ni hiko kitu ambacho anakifanya. Ukiangalia lipstick hii, ukiangalia Madam Simba, ukiangalia Lamata, zinafanana, japokuwa huyu yeye ameongeza karangi fulani, wengine wamepaka nude, ila huyu ameongeza rangi, lakini kuna namna, kuna shoti pale kati. Ukiangalia vizuri utagundua kuna namna haijakaa poa, lakini makeup kwa ujumla ni nzuri. Nimependa sana outfit ya nani, Eva? Eva, outfit ya Eva nimeipenda sana, gloves ziko mahala pake, superstar. Lakini hapo kwenye lipstick tu ndipo hapo anapofeli huyu makeup artist. Wamembandika mwenyewe wigi lake vizuri, wakamwekea na zile baby hair mwenyewe, baby hair nyingi hatari. Kuna huyu anaitwa Mulki, kwa wale ambao hamumjui, mnamuita Femi kwenye Jua Kali kule Instagram utampata kwa jina la Mulki. Lakini ni mimi nikimwangalia Mulki sioni kasoro yoyote kiukweli. Makeup artist apewe maua yake, na kwa ninavyoona ni kama huyu aliyemfanyia makeup artist, aliyemfanyia makeup Femi ni tofauti na aliyofanyia makeup hao wengine, na ndio maana pia tunaona utofauti mkubwa kwa sababu Femi amependeza, of course, makeup yake imekaa on point, ame Damsha ametokelezea, kila kitu kiko mahala pake, na inavyoonekana huyu sio mgeni wa makeup, uso wake umeshazoea kufanya makeup. Na kingine ambacho kinasaidiaga makeup kuwa nzuri jamani ni ngozi. Yaani kama ngozi inatunzwa, ngozi ni nzuri, haina makorokoro mengi, sio nzito, kwa sababu kuna ngozi zina stress. Lakini ukiwa na ngozi ambayo imenyooka kama ya Femi, kwa nini ukipaka makeup isikae? Lips huwa unazisugua, unazifanyia scrub, hazina makunyanzi. Kwa nini ukipaka lipstick isikae? So Femi ametisha sana kwenye upande wa makeup. Tumpe maua yake jamani, ametisha mpaka ametisha tena. Lakini kwenye mavazi tukutane kesho. Femi kwenye mavazi tukutane kesho. Tuje kwa shoga yangu sasa. We shoga yake Diana huyo wewe. Mimi kwa maoni, kwanza aliyempaka huyu naye lipstick ni yule yule aliyempaka Madam Simba, ni yule yule aliyempaka Lamata, ni yule yule aliyempaka Eva. Hivi kwa nini amewafanyia hivyo wenzie jamani? Why? Anyway, inavyoona ni kama Love hapa alikuwa amekula hapa. Yaani alipakwa makeup alafu akala. Kwa hiyo unaiona lipstick imebaki huko kwenye overlip peke yake, lakini hapo kwenye lips hana lipstick. Anyway, makeup kwa ujumla imekaa vizuri tu, lakini lipstick nalia na lipstick. Lakini makeup artist amejitahidi sana kublend powder na nini, ila lipstick baby. Ui. Haya, Sophie mama yake hapa amependeza kwa namna yake, amependeza kwa kiasi chake na amependeza kwa mvuto wake. Japokuwa hapo kwenye kubandika wigi hapo, sijui alibandika ndo akaja kupaka poda, akuvaa kidude cha kushikilia, naona poda imeamua kuhamia kwenye wigi pale juu. Lakini huku kwenye makeup pako vizuri, japokuwa kuna poda nyingine kwenye kope. Unajua hivi vitu bwana, ni lazima mastaa wajifunze, kwa sababu unapotoka nyumbani na kwenda kwenye event, make sure makeup yako iko perfect, kwa sababu kule unakwenda kupigwa picha, tena picha za karibu, na ukumbuke mapaparazi ni wengi. Wewe ni msanii, hata kama sio superstar, lakini wewe ni msanii na lazima utaenda, watu watakuzoom kama hivi, umekaa huko unasikia sura yako inavutwa, kumbe kuna watu wanazoom huko. Alice nimependa makeup yake na naona leo afanyia wale wengine, hakumfanyia yeye, ndio maana unaona hata aina ya lipstick ni tofauti. Na yeye ameamua kuweka lens kama za madamu wake pale, lakini Alice amependeza. Sasa shoga yangu Mwene nahisi makeup yake amefanya mwenyewe. Na mara nyingi Mwene bwana waga apendagi mambo ya kwenda kwenda kama makeup artist huko kwenye shughuli nyingi tunamuonaga akiwa hana makeup kabisa, lakini leo angalau amependa kupaka hivyo ambavyo amepaka na amependeza. Dora yuko on point katika watu ambao wamependeza kwenye listi, Dora yupo na kesho tutakuja kuruka naye pia. Lakini pia kuna huyu hapa Aniela, anaitwa Aniela jamani katika Instagram yake, lakini kwenye jua kali nadhani mnaelewa vizuri jina lake anaitwa nani, na pia makeup yake iko on point. Hao ndio watu ambao wanatunza ngozi zao bwana, ukigusa tu ka makeup kanaishi hapo. Sasa kesho tutaongelea outfit kuanzia ya Femi na watu wengine, lakini hereni za Femi nimezielewa kiukweli, ni hereni fulani vya amazing, zina unyama mwingi sana. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea sasa hivi huko shereheni, watu wameshakula keki, na kesho nitakuletea matukio yote A to Z, recap ya matukio ambayo yalifanyika huko ukumbini. Lakini hapa tuna Alia pamoja na MC Garabi, na hawa ndio washereheshaji wetu wa siku ya leo. Alafu wanaume waga tu ni wazuri jamani, hawahitaji makeup wala nini, na bado wana shine kama hivyo. Na utasema baba huyu kwa sababu nusu Mwarabu. Kuna huyu hapa Mnyakyusa wetu, na yeye pia bonge moja la handsome, japokuwa hana makeup, ila sisi wanawake yani bila makeup hatutoboe, ila wanaume makeup zao nadhani ni ndevu. Okay, mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema, endelea kubaki na sisi kwa sababu tunako update katika kila ambacho kinaendelea. Bye.